Ni wiki mbili zimepita tangu mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda kutokuonekana hadharani katika shughuli zake kama mkuu wa mkoa wa Arusha. Makonda, mkuu wa mkoa machachari asiyeisha mipango mikubwa ya kuwatumikia wananchi katika nafasi iliyopewa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kama mkuu wa mkoa wa Arusha, sio mtu wa kukaa kimya muda wote huo. Mara ya mwisho alionekana hadharani mnamo tarehe 13 na 14 Julai mwaka huu kwenye shindano lake la kushindana kuendesha pikipiki katika viwanja vya Lakilaki vilivyopo Kisongo jijini Arusha. Makonda alionekana akiwa buheri wa afya, shupavu, mwenye hari ya kufanya kazi. Baada hapo Makonda hakuonekana tena, sijui kipi kilimpata. Julai 19 mwaka 2024 kulikuwa kuna tukio kubwa na muhimu la kiserikali la kupokea Mwenge wa Uhuru mkoani Arusha ukitokea mkoani Manyara. Lilikuwa ni moja kati ya sehemu ambazo watu walitarajia kumuona kwa kuwa ofisi yake kupitia kitengo cha mawasiliano walitoa hadi tangazo lenye picha yake akiukaribisha Mwenge wa Uhuru mkoani Arusha, lakini siku hiyo haikuwa hivyo, hakuonekana kabisa kabisa. Mwenge kutokea mkoa wa Manyara ulipokelewa Arusha na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Nurdin Babu, ambaye pia hakueleza sababu za kuupokea mwenge huo kwa niaba ya mkuu wa mkoa Makonda, ambaye ndiye alikuwa anastahili kuupokea mwenge huo na kuzungusha katika mkoa wa Arusha kukagua miradi yote ya maendeleo kisha kukabidhi kwa mkuu wa mkoa mwingine ambao mwenge huo ulikuwa unaenda kukimbizwa huko.
Wa Kilimanjaro.
Minong'ono ikaanzia hapo, watu wakaanza kuhoji chini chini, Makonda yuko wapi? Maana ni mtu wa matukio makubwa kwelikweli yanayokutanisha mamia ya watu, na mwenge ni miongoni mwa matukio hayo. Ni jambo la kihistoria kwa kiongozi kuupokea mwenge na kuukimbiza katika nafasi yoyote ile anayokuwa nayo, kwa kuwa ni moja kati ya tunu muhimu katika taifa letu. Kukosekana kwa Makonda katika kupokea mwenge ni kama kulipunguza radha ya mwenge huo katika mkoa wa Arusha, kwa kuwa miezi miwili ya Makonda, kutokana na uhodari wake wa kuandaa matukio na kufanya kazi, alianza kuonekana Makonda ndo Arusha na Arusha ndo Makonda. Shughuli bila Makonda Arusha ilikuwa haiwezi kunoga. Shughuli za mwenge zikapoa kwelikweli, labda kuliko mikoa mingine ulipopita, na kuna watu huenda hawakufahamu kabisa kama mwenge umeshapita Arusha kimya kimya, kama hakuna kitu kimetokea. Hata vyombo vya habari vilishindwa kuripoti kwa nguvu kuhusu mwenge huo. Ni kama navyo bila Makonda kwenye mwenge vilishindwa kutengeneza habari zilizouza kwa walaji wake. Ukipita katika mitaa ya Arusha, watu wanatamani kujua mkuu wao wa mkoa Makonda yuko wapi kuliko kufuatilia habari hizo. Ukimya Makonda umekuwa mgumu kuzoeleka kutokana na kazi zilizowagusa wananchi wengi wa Arusha, msaada wa matibabu aliowapatia, kutatua migogoro ya ardhi, ulinzi na usalama wa mali zao, msisimko kwenye mchezo wa pikipiki. Makonda alishakaa kwenye mioyo ya Wanaarusha, wazee, kina mama, vijana, kwa makundi yote wakiwemo wadudu, wote walishampenda. Yupo wapi Makonda? Kwenye magrupu ya WhatsApp Arusha watu walihoji na kukosa majibu. Mtu anapokosekana hadharani kwa muda, ni rahisi kwa watu wengine kutengeneza majibu yao. Kwenye mitandao ya kijamii maneno mengi yalishaanza kuandikwa na kusemwa. Wapo waliandika yupo South Africa anapatiwa matibabu kwa kuwa anaumwa. Afya ya mtu ni jambo lake binafsi, lakini kwa kuwa ni kiongozi wa umma, afya yake pia ni haki ya watu kuifahamu. Tumezungumza na katibu tawala wa mkoa wa Arusha kwa njia ya simu, Mesile Musa, ambaye yeye ni msimamizi wa shughuli zote za mkoa wa Arusha, kuhusu alipo RC Makonda na hali yake kiafya kwa sasa, na haya ndiyo majibu yake.
Hello.
Mheshimiwa Rasi, shikamoo.
Marhaba, salama.
Safi, unaendeleaje?
Nashukuru.
Unaongea na Korumba, mwandishi wa habari kutokea Global TV. Mkuu, kuna taarifa ambazo zinaleta utata kwenye mitandao ya kijamii, tukasema tupate ufafanuzi kutoka kwako kuhusiana na hali ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda.
Kwa kweli sijui chochote.
Yuko ofisini?
Hapana, mimi najua yeye yuko likizo, mimi sijui chochote. Najua yuko likizo basi.
Na labda likizo yake kiutaratibu za utumishi wa umma, watu labda wapate ufafanuzi fahamu. Mtu anapokuwa likizo ni jukumu la katibu tawala kufahamu.
Sijui chochote, sijui chochote.
Okay, labda baada ya hizi taarifa, labda umechukua hatua gani kujua chochote?
Sasa mimi sijui chochote, siwezi kuchukua hatua kwa kitu ambacho ukijui. Ndio.
Na baada ya hili sasa mimi kukuuliza, kuna hatua yoyote unaweza ukaichukua?
Kuhusu nini?
Hasa kuhusiana na afya yake.
Kuhusu nini?
Afya yake binafsi.
Sasa mimi siwezi kusema chochote, sijui chochote. Yeah.
Na hamjawasiliana akiwa likizo, labda kufahamu lolote ya jinsi anavyoendelea?
Ndugu yangu. Nakushukuru sana.
Chukua hiyo, RC Makonda yuko likizo na sio jukumu la katibu tawala kujua mtumishi huyo anapokuwa likizo kuhusu afya yake na anafanya nini. Ni jukumu la mtumishi kumfahamisha mwajiri wake akiwa likizo ikiwa atapatwa na changamoto yoyote ile. Juhudi za kumtafuta RC Makonda mwenyewe zinaendelea. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebaba. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.